Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri kwa sababu tumefanikiwa kukutana na ndugu yetu ambaye kipindi fulani alitrendi sana, alisumbua sana mtandaoni na kila mtu alikuwa akimzungumzia yeye, lakini cha kushangaza ni kwamba this time tunaona kama design kama yupo kimya, amepoa sana. Anyway, tutapigania story na tutajua ni kwa nini amekuwa kimya, lakini pia tutaweza kujua mambo mengi zaidi kutoka kwake. Mambo vipi Boncena,
Mambo fresh tu ndugu yangu. Nipo poa.
maisha yanaendeje?
Maisha namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo mzima na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ya.
Okay. Nikilisikia jina Boncena moja kwa moja nakumbuka creativity zako ambazo uliweza kuzifanya. Of course ulizua gumzo kubwa sana mtandaoni. Unahisi ni kwa nini wewe umekuwa ukionekana ni mtu wa creativity kubwa?
Unajua sanaa ina matabaka mengi sana. Unapokuwa unasema mimi ni msanii haimaanishi kwamba labda ku act tu movie au kuimba tu peke yake. Sanaa ili uitwe msanii namba moja ni creativity. Creativity ndo namba moja ambako utaitwa msanii. So creativity ndo inafanya watu wakuamini kama wewe ni msanii. Yeah.
Boncena ni comedian.
Yeah, mi ni comedian by professional, nimesomea kabisa chuo cha sanaa Bagamoyo, nimesomea kabisa yani nimekaa miaka yangu mitatu Bagamoyo, miaka miwili nikaenda kule kama wale nini wanaitwa watu wanaojitolea wale wanaitwa volunteers Jerumani, kuna sehemu kunaitwa Hamburg kupitia Bagamoyo. So nimesoma sana yani sana. Kwa hiyo watu wasinichukulie kama mimi yani ni mtu ambaye labda anafanya fanya vitu na ni professional, na ndo maana nimekaa kimya, sio kwa ukimya tu, kwa sababu na kitu nilichokifanya watu wamependa, wamekipokea. So nikaona kwa creativity nilionayo Tanzania tuna wasanii wengi sana wana vipaji, wana uwezo wengi sana, lakini sehemu wanazoonesha vipaji ni chache sana, na wanazosaidia na kusapoti wasanii hawataweza kukusanya wimbi lote la wasanii wa Tanzania au wa Afrika. So kama Boncena kukaa kwangu kimya haimaanishi kwamba nime chill. So nafanya kitu kikubwa. Kuna kitu kinaitwa Boncena Got Talent ambapo nina wasanii wengi sana nawasaidia, tunasaidiana ya.
Okay. Hivi ulishawahi kukutana na Diamond Platnumz?
Katika maisha yangu nishakutana naye Diamond, na nilikutana naye kwenye moment moja ngumu sana kwenye maisha yangu ambao sikupenda kuizungumziaga. So afu pia nikaona na leo pia nikaona kuna post ya Diamond amepost kwamba watajuaje. So na mimi nataka watu wajue kwamba nishakutana na Diamond kwenye moment ambayo ni ngumu sana. Nilikuwa na shida, nitakiwa niende kuna nchi fulani hivi, niende nitakiwa nipate passport. So hiyo issue ilikuwa ni lazima niwe na passport ili niende nifanye hiyo biashara na hao watu wanisainishe kwenye hiyo project yao. Ilikuwa ni movie, itakiwa nikacheze movie kwenye nchi fulani hivi. Walipenda uigizaji wangu na karakta yangu moja hivi ya kigangster. So nikawa na shida na passport. Sasa pesa yangu pia ilikuwa ni haraka. So kama msanii ili utambulike kama wewe msanii haraka, ili upate ile passport ya haraka, kuna yani migration. Ikabidi nitumie mbinu kwamba lebo ya Wasafi ndio lebo kubwa. Na mimi ili niweze kufika pale migration wanisaidie kwa haraka, nijifanye nimetumwa na Diamond. So siri, nilienda migration nikadanganya pale, nikaambia mimi ni msanii wa Diamond Platnumz, ninatokea Wasafi, nimetumwa na Diamond, mnisaidie passport. Anaomba kwa sababu mimi ni msanii wake, nitakiwa niende haraka sana nje. Kwa hiyo nitakiwa hivyo. Pale migration wakaniita, kuna sehemu kule kwa VIP ambako yani kwa vitu vya haraka haraka, yani express. Wakamwambia kweli unatoka na Diamond? Ndio. Yani unatoka kwa Diamond? Ndio. Wewe Wasafi? Ndio. So sawa, karibu sana. Basi njoo huku ndani. He, nilichokutana nacho maajabu. Naenda kule ndani nakutana na Diamond, yuko Diamond, yuko Tale, yuko Salamu.
Yeah, na bodyguard wawili na wale maafisa wa migration. So cha kwanza nilichofanya nimedanganya, sitoki Wasafi. Sio, yani sitambuliki, na kwanza nilikuwa sijulikani kama Boncena. Yani hapo sijulikani, hakuna mtu ananijua, hata ilikuwa bado sijaanza kutrend. So nimedanganya. Kwa hiyo sasa wale wote wakanikana, wale wote kwamba watu mjui huyu kijana pale migration, kabidi nitolewe pingu. Kwamba mimi natumia brand ya watu vibaya na nikosa. Kwa hiyo mimi ni mhalifu, mwizi yani, tapeli. So maajabu nilichoshangazwa na Diamond, akaongea na wale maafisa, akamwambia ndugu zangu, huyu dogo anatafuta riziki, na kama anatafuta riziki mimi naombeni mumwachie, msimfanye chochote, naomba mumsaidie hiyo passport. I say nilimshangaa sana Diamond kwa kitu kama hicho, nikutana naye. So ni kitu kwanza nilikuwa nadanganya, natumia lebo yao vibaya, lakini alivyonihurumia akaona, akanitazama machoni, kaona huyu ana ndoto afu ana hii sehemu anataka kwenda. So ni mtu ambaye nilikutana naye kwenye moment afu akanisaidia kitu ambacho sikutegemea. Nimekuwa nachafua lebo yao kwamba kudanganya, mwisho wa siku akanisaidia kwamba nisaidiwe. So hiyo ndo moment ambayo nilikutana naye na Diamond. Kwanza namshukuru. So nilifanikiwa na niliweza kufika hiyo sehemu na nikaweza kufanya kitu ambacho nilitakiwa nifanye. So Diamond angenizingua pale, so nisingeweza kufikia, na pia hata kutrend na hisi nisinge trend. Yeah.
Kwa hiyo unazungumziaje sasa huo msaada ambao aliofanya Diamond Platnumz kwako wewe sasa unauzungumziaje?
Na namshukuru sana Diamond kwa watu ambao wasiomfahamu, na nahisi kuna watu wanamchukia sana Diamond kwa sababu za against him, kwa sababu mtu yote anayekupinga au mkiwa mnashindana lazima muwe na againstment, lakini Diamond ni mtu ambaye peace, alafu ni mtu ambaye anajali sana kitu cha mtu. So wanasema watu, oh, sijui Diamond akiwa kwenye kamera ndo anakuwa anajionyesha upendo na watu. Hapana. Kwa sababu mimi nimekutana naye kipindi hakuna cha kamera, hamna nini, kanisaidia na kakunjua roho, itakiwa nikamatwe. Sasa hivi ningekuwa na nyoya ya debe na hakuna mtu angemjua Boncena. So hata nilikuwepo kwanza nime nywele kama mwehu, nilikuwepo niko rafu bro. So Diamond namshukuru sana, na watu walitambua kwamba Diamond hata kama watu wanamchafua kwamba aelewe kwamba Diamond ni mtu ambaye ana chain ya watu wengi nyuma ambao wanaweza wakatoboa kupitia yeye pia, kwa sababu bila yeye pia mimi mpaka leo passport yangu isingekuwepo mpaka leo hii. Yani mwanzo wa passport yangu ni Diamond Platnumz. Yeah, so namshukuru sana na namheshimu sana na namuombea watu wanaompinga, naamini mizimu ya Mbeya yote yangu mimi naaminia na hata BT lazima achukue Diamond Platnumz. Yeah.
Wewe una mizimu?
Hivyo vitu vipogo kama Waafrika tunaamini kama hivyo kwamba mizimu, kwamba ni malaika. Kwa wazungu wanaita malaika, kwetu tunaita mizimu. So hivyo, kwa hiyo kwa upendo alioonesha Diamond na peace alioonesha kwangu mimi, naamini maombi ninayemwombea lazima atachukua tuzo ya BT, na nampongeza sana, na naongea kwa posti yake aliyoongea kwamba watajuaje, na mimi nataka watu wajue kwamba Diamond ni peace na anajua na ana roho nzuri, ni mtu wa watu. So kama mtu unamchukia, kuwa na chuki zako binafsi, ndio mlishindana nyinyi kwa nyinyi, usitake kila mtu amchukie Diamond, so fair. So wasanii msiwe na matabaka kama hivyo ambavyo wanamuongelea. Kwa mimi binafsi Diamond hata afanye kitu gani, Diamond ni mtu mzuri kwa kitu alichonifanyia kwenye maisha yangu mimi. Hakuna mtu mwingine, angekuwa mtu mwingine hata kama sio msanii, natumia jina lake vibaya, alafu naenda kwenye sehemu ya serikali kudanganya haya mapolisi wakubwa na manyota, so ningekuwa tayari nishakuwa mimi na nyea debe na hakuna mtu angenijua. So ni kesi kubwa na angenilipisha faini pia kutumia lebo yake. Diamond akaniambia mpeni passport, msaidieni, na waomba, niko chini ya miguu yenu, naomba, anatafuta riziki, hivyo tu. Hivyo sema Diamond. Na sidhani kama Diamond anakumbuka kama ni mimi. Mimi ndo huyo sasa Boncena, sidhani kwa sababu alikuwa ile picha ya Boncena wenyewe ilikuwa haipo. So mimi ndo huyo alinisaidia, ndo Boncena. Yeah.
Kwa ukubwa wa Diamond Platnumz na heshima ambayo anapewa, unahisi ni sahihi ama heshima anayopewa ni ndogo kulingana na ukubwa wake?
Diamond anapewa heshima ndogo sana kwa sababu Diamond ni mkubwa kuliko pale alipo. Diamond ni mkubwa kuliko yani hata ukubwa sijui niseme wa nini, yani ni mkubwa Diamond jamani. Tuacheni ubinafsi na roho mbaya. Diamond ni mtu mkubwa. Yani Diamond sijui niseme nifananishe na nini. Unajua ndio maana unajua watu wakubwa ndio maana wanafanikiwa sana. Umeona? Kuna watu mfano let's say kama kaka yangu Masanja, umeona?
Masanja ni mkubwa lakini anafanya kazi na Diamond, ni mtu wa gospel. Diamond huyo ambaye wanamchukia watu, umeona kama Wasafi TV kawapa Diamond ni Muislamu, au sio? Lakini kwenye TV yao amewapa Wakristo kipindi cha TV cha kipindi cha gospel. Hivyo Diamond ni mkubwa sana, hana dini, hana kabila, yani Diamond ukubwa, ndio watu wamheshimu sana. Na watu ambao wanatumwa na watu kwa sababu wanabifu watu wachache wanataka kutengeneza mabifu mabao kushusha heshima ya Diamond.
Boncena Got Talent. Turudi kwenye projekti zako. Naona umemzungumzia Diamond Platnumz, ukarimu wake na jinsi ambavyo alikusaidia kwenye wakati mgumu ambao ulikuwa unaopitia. Nataka turudi kwenye projekti zako wewe. Boncena Got Talent imefikia wapi?
Boncena Got Talent nashukuru Mungu ipo kwenye maandalizi makubwa na suni ni tutaanza kurelease washiriki wote waliokuja kwenye usaili. Nachoomba tu kwamba Watanzania wapokee wale wasanii ambao wanafanya nao Boncena Got Talent kwa sababu ni sehemu pia nyingine ya kuibua vipaji ambavyo watu hawavitambui, viko tu mtaani, vimekaa havina support. Support ni wewe mtazamaji ambao unatazama Mbengo TV sasa hivi ambaye una wish kuwa na wewe pia kama una kipaji unaweza ukaja Boncena Got Talent ukaenda kwenye channel yetu ya Boncena Got Talent kuitazama. So Boncena Got Talent ni project kubwa ambayo sidhani kama kuna project nyingine Tanzania inaweza kuifikia kwa sasa hivi na mpaka mbele huko. Yeah.
Okay. Lengo ni kupata washindi wangapi?
Lengo ni kupata washindi zaidi hata ya 30 kwa sababu tunamudu uzunguko wetu, kwa sababu kuna sisi hatudili na wasanii wa pea moja. Sisi tunadili na wasanii wanaoimba, wanaochekesha, wanao dance, ma actor, yani in short vipaji vyote ambavyo mtu anadili navyo. Sababu uweze ukiwa mshindi wa kuimba, kuna mshindi wa kudance, ni mshindi wa kwanza wa kudance, wa kwanza wa kuimba, wa kwanza wa mazingaombwe, wa nini, vipaji vyote Boncena ina vibeba vyote. So hivyo. So siwezi kusema eti natakiwa wawili wakati kuna wengine wanaimba, wengine wanachekesha, wengine, so huyu namweka wapi, wengine ukisema wanataka mshindi wa kwanza wa kuimba na wa kudansi watatu tu, wengine wanapeleka wapi? So vipaji vyote, kila mtu ana nafasi yake na kula zake atakavyokuwa anapigiwa.
Okay. Washindi wetu watapata donge nono la pesa ngapi?
Kwa sababu tunaanza matarajio yetu, tunategemea kwamba kila mshiriki pia atakuwa anapata shilingi milioni 10 tu, kwa sababu siwezi kutaja mapesa mengi ambapo yakatushinda kwenye project yetu. So kila mshindi anaweza kuchukua ni milioni 10 tu, mshindi wa kwanza tu milioni 10 basi. Hakuna mshindi wa pili anachukua hichi hichi nini, a mshindi wa kwanza milioni 10, huku mshindi wa kwanza milioni 10, mshindi wa kwanza milioni 10, mshindi wa kwanza milioni 10, hivyo basi.
Na kuna kategori ngapi?
Kuna category ya dances au magician, mziki wa kuimba na watu wa stand up comedy na wachoraji, vipaji vyote in short. Yani in short tutaangalia wako wangapi wangapi. Yeah.
Okay. Mapokezi yako vipi?
Mapokezi naamini kwa sababu tulianza usaili, watu wamepokea na wanawasubiri kwa hamu, na kama wanavyoona kwenye channel ya Boncena Got Talent mapokezi ni mazuri, na ninachoomba tu Watanzania wazidi kusubscribe channel yetu ya Boncena Got Talent kwa sababu tutakuwa tunarusha kwenye YouTube channel yetu, na pia naomba kama kuna watu wanahitaji kusponsor Boncena Got Talent, naomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu inadili na jamii, wasanii wana vipaji, ni jamii pia inatazama, ni wengi. So masponsor siwezi peke yangu bila watu pia. Yeah.
Sawa, turudi nyuma kidogo. Hapa katikati kuna binti alijitokeza alisema ana ujauzito na alidai ni ujauzito wako na ukamtelekeza. Baada ya kugundua na ujauzito ukamtelekeza na kuingia mitini. Hili limekaa vipi?
Unajua kwenye maisha kuna vitu hivi viwili, kuna watu wanakuombea mazuri, wengine wanakuombea mabaya. Mwanamke anaposema na ujauzito wako, ujauzito unaingia kwa kukutana na watu wawili, mnakuwa mpo karibu, communication nzuri, vizuri. Unajua mwanamke unapomwambia una ujauzito wa mwanaume, unatakiwa mwanamke kwanza umetulia, uko focused na yule mwanaume, una relation naye, mna mipango naye. Mwanamke ambaye leo una Asumani, una Juma, una Uledi, una Isa, una Kapunga Nyenye. So sidhani kila mwanaume ambaye anajua kabisa tabia zako kwamba una wanaume wengi afu umwambie kirahisi rahisi una mimba yako, sidhani kama atakubali. So kuna watu wanampenda Boniface, mimi naitwa Boniface, afu kuna Boncena.
Ambaye ni msanii. So kuna mtu anapenda Boncena ili awe na Boncena ili yeye auze sura. So I'm not kama hivyo. Mimi sio muuza sura, mimi sio mpenda kiki. So mtu anapokuwa ananichafua, kwa kifupi, huyo mwanamke simjui. So niliambiwa na nikafuatwa nikaonesha na niliona. So simjui na sina habari naye. So vizuri kuchafuana jamani.
Lakini alikuwa mpenzi wako?
Sijakuwa mpenzi wangu.
Ulijuaje tabia zake za kuwa na Juma na Asmani?
Mpenzi ni yule ambaye mnalishana. So siri kwa mwanaume yeyote ambaye ni rijali na timamu, kuna ile ambayo mnakuwa mna refresh mind. Unajua kuna ku refresh mind. So unapo refresh mind na mtu.
Nyosha maelezo, alikuwa mpenzi wako?
Okay, mimi nimedate naye mara moja. So kwamba najua mara moja ndio mimba inaingia, lakini katika ule mzunguko ambao ananiambia miezi ya mimba ni tofauti na kipindi nilichokutana naye. Jamani, nimedate naye mara moja, hajakuwa mpenzi wangu. Yaani ni kama ibilisi yule wa kurefresh mind alivyotukuta, yani hivyo yani. Yeah.
Okay, matarajio yako sasa nini, una mipango gani kuhusiana na ujauzito wake japokuwa umeukataa? Ni kwamba mtoto akizaliwa utapima DNA ama swala la mtoto kutoka kwake hutaki kulisikia?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye kama anaweza kusaidia watu wenye vipaji na watu ambao wana uwezo mbalimbali. Siwezi eti nikamchukia mtoto huku na kataa. Siwezi kukataa mtoto. Cha kwanza nilichomwambia nimwambia nasubiri huyo mtoto azaliwe. Naomba Watanzania wanielewe. Nasubiri yule mtoto azaliwe, sawa? Akue vizuri. Akishakuwa vizuri pale amezaliwa tayari. Mimi waniletee nimlee, sio kwa ubaya wala kwa nini, ila yule mwanamke sitaki kuwa naye kwa tabia zake, siwezi kuwa naye na ile mimba sio yangu mimi kiukweli, ila yule mtoto nitamlea. Na ndio maana kuna ndugu zake mimi wananitafuta na watumia sana matumizi ya yule mwanamke wanavyosema yeye, natuma hela sana. Juzi nimemtumia 800,000 ya vitu kama hivyo. So mimi nafanya kwa sababu sio kwa ubaya, nafanya kwa ajili ya yule mtoto. Sijakataa mimba, sitaki kuwa naye karibu, yani sitaki karibu naye kwa sababu ni muongo, ananisingizia, anachafua. So nina mambo mengi takiwa ni focus na Boncena Got Talent. So na focus vipi nikiwa na stress? Sitaki kuwa na watu wanafiki kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania naomba mnisapoti. Mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nina ndoto kubwa, pia nahitaji sapoti yenu. Pia naomba kama kuna mtu alinisikia kwamba huyo mwanamke kanichafua kuhusu ujauzito, kwamba mimi nimekataa mtoto, siwezi kukataa mtoto, napenda sana watoto na naheshimu kila mwanamke hapa Tanzania, ila wanawake mbadilike, tabia zenu sio nzuri. So ninachoomba pia masponsa, kama unatazama Mbengo TV sasa hivi na kuomba, naomba unitafute Boncena kwenye mitandao yangu ya kijamii na YouTube subscribe. Naomba masponsa jamani, mjitokeze, biashara yoyote ile mimi nawakaribisha. Ya hivyo tu.
Shukrani.